Ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari, shamba la maua la Longonot Horticulture mjini Naivasha linalokuza maua ya waridi kwa viwango vya kimataifa hii leo linatoa ukumbi wa maankuli na chumba cha mapishi cha kisasa kwa shule ya msingi ya Lakeview iliyoko mtaa wa Kihoto, ikiwa njia ya kuonyesha upendo kwa wanafunzi wengi wanaoishi maisha ya uchochole. Tunaungana na mwanahabari wetu kutoka mji huu wa Naivasha, Willy Dennis Njiru, akituelezea moja kwa moja jinsi wanaadhimisha siku hii ya wapendanao. Njiru?
Naam, asanti sana mwenzangu Rugaival. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye vyombo vya habari tukielezea mambo kadri yanavyozidi kuchipuka katika eneo hili la Naivasha. Bila shaka itakumbukwa kwamba mji wa Naivasha ni mji ambao unakuza maua aina ya waridi kwa viwango vikubwa, na bila shaka shamba la Longonot limeweza kutuza wanafunzi wa shule hii ya msingi ya Lakeview hapa mjini Naivasha kwa ukumbi wa maankuli na jikoni ya kisasa. Na kando na hilo, kila mwanafunzi hapa, ikiwa kidogo tu mpiga picha wangu anaweza onyesha wanafunzi, kila mwanafunzi ana ua jekundu la ua la waridi, na bila shaka mapenzi yamenoga hapa sana miongoni mwa wanafunzi. Na pasi na kupoteza muda, tunao baadhi ya viongozi hapa wakiongozwa naye mwalimu mkuu wa shule hii. Utueleze mnaadhimisha jambo hili kwa aina hii, ni kipi ambacho mnahisi kwa sasa?
Tunafurahia siku hii ya leo.
Jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Hannah Wanjiru, mimi ni mwalimu mkuu shule ya msingi ya Lakeview Primary, na leo ni siku yetu ya kupewa ama kurudishiwa na hawa wana Vegepro ama Agriculture, Longonot Agricultural Farm. Wametujengea a very big dining hall, na zaidi ya hapo watakuwa wakipewa wanafunzi wetu maankuli ya kila siku, na tunawashukuru kwa yale ambayo wametufanyia. So we are so grateful to the company and even the stakeholders at large.
Naam, haya, mwenyekiti wa bodi ya shule, jitambulishe jina lako na utueleze inahisi vipi kwamba hili linafanyika kwa njia ya kipekee hii leo.
Thank you so much.
Kwa majina anaitwa Emily Kirago. Mimi ni mwanakamati wa board wa shule ya Lakeview Primary School, na siku ya leo tuna furaha teletele kwa msanii ambao ametuonea vizuri, akapea watoto wetu chakula, na watoto wetu watakuwa wanakula chakula chao cha mchana hapa shuleni. Tunahisi ya kwamba tumefurahi na tunawaombea wale ambao wamejitolea kupea watoto wetu chakula, na Mungu awabariki. Asante.
Asanti, wacha tusikie kutoka kwa mdhamini. Sir, your name please. You are a sponsor for this whole event. You're growing flowers for the export industry and you're showing love in a different way. Infrastructure plus the love by flower.
Yeah.
Yes, kindly, I will hold the microphone for you.
Hi, I'm Chandu.
I will hold the microphone for
I'm the general manager for Pangani River Farm. Today we are here to donate this dining hall and the kitchen for the Lakeview Primary. We are very glad to build this facility with the help of our customer Tesco and our company VP Group Kenya Limited, and we'll run this feeding program for the school for 365 days. Yeah, and thanks for the management of the school for allowing us opportunity to serve.
you. You are showing love for the next 365 days.
It will be every year, every day.
Now, you're growing flowers, and people in Nairobi have received quite a significant bouquets of flowers. So for these who are within the proximity of Naivasha, they are enjoying it differently, right?
Yes, we are sharing our love with them.
By extension.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Tumalizia hapa, nieleze jina lako. Huyu ni mheshimiwa wa eneo hili, jina lako na ni yapi ya kufurahia kuhusiana na kile ambacho kimeonyeshwa leo?
Asante sana kwa majina, naitwa Alex Mbugua, mbunge wa hapa hivi kata ndogo ya Lakeview Ward hapa Naivasha, na niseme ya kwamba siku ya leo tuko na furaha kuona ya kwamba tuko na maua ambayo yameletwa hapa shuleni, tuko na dining hall ambayo imeletwa hapa shuleni, mapenzi ambayo yamenoga hapa hivi, na niseme ya kwamba hawa ndio viumbe ambao wataingia mbinguni kwa sababu wanaonyesha mapenzi. At the same time niseme ya kwamba for the rest of the country ni wa wish a happy Valentine, na ukiwa na cha kupeana peana.
sababu utabarikiwa.
Isipeanwe tu maua.
Isipandwe maua, peana.
Na mbona hujavaa nyekundu, mheshimiwa?
Wanaume leo hatukuwa tunavaa nyekundu.
Asanti, wacha tuamshe hapa dada. Naona umevaa nguo nyekundu. Inahisi vipi kwamba wanafunzi leo wamepokea maua na vile vile wamepokea ukumbi wa maankuli? Na kushikia microphone.
Asante sana. Mimi naitwa Purity Njue. I am the ESG Sustainability Manager for the Vegpro Group. Leo niko na furaha sana, nawatakia kila mtu happy Valentine's, sababu kwetu ni furaha tele. Tumekuja kupeana chakula na si chakula siku moja, si chakula mwaka moja, ni chakula kuanzia leo kwenda mbele. So matarajio yetu ni kwamba kila mtoto ambaye anapata ua leo anaona huo upendo na ataendelea kuona kila siku, na kwa niaba ya kampuni ya Vegpro Group na customers wetu wanaitwa Tesco, nawatakia happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day. Rugaival, mambo ni kama hayo. Happy Valentine's Day, Happy Valentine's Day. Unaona bila shaka ninayo maua mengine na yale mengine wakati mwingine yalikuwa ndivyo hivyo, na wanafunzi hawa wana maua. Wanafunzi kwa maua, nionyesheni maua. Angalia vile mambo yameshamiri hapa katika mji huu wa Naivasha, ambapo bila shaka mambo ni kama hayo tu. Tunakuza maua, tunayapeana kwenu na tunaendelea kufurahikia siku hii. Ukumbuke kwamba God is love, Mungu ni mapenzi, na tunapofanya hivi bila shaka tunaenzi na kushamiri lililoanzishwa na Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu kwa sasa. Kwenye taarifa zetu za baadaye tutakuwa tukiangazia mambo yaliyojiri katika eneo hili la Naivasha na kurejeshea kwako majembe ama usukani mwenzangu Rugaival, studioni zetu jijini Nairobi.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru na happy Valentine's to you too. Ai, sijui kama tatizo la kutokuwa na mtu.